Kwetu Misungwi tuna miradi mingi inatekelezwa tangu RUWASA imeundwa rasmi. Huu ni mwaka wa tatu sasa, tuko mwaka wa 4 tangu 2019 Julai. Sasa tumesha kamilisha uhai wa umri wa miaka 3, na sasa tuko kwenye mwaka wa 4 wa kuwepo kwa RUWASA. Tumefanikiwa kujenga miradi ya maji mingi kwa kweli, kwa gharama kubwa. Baadhi ya miradi ambayo tunaitekeleza, kuna mradi mkubwa sana tunaotekeleza unaitwa ni mradi wa Ilujamate Buingo, una vijiji zaidi ya 16 ukikamilika, una kata zaidi ya 6 ukikamilika, na uko kwenye utekelezaji. Mkandarasi yupo site anaendelea na shughuli, na mradi huu ni mkubwa, na kama nilivyotangulia kusema unagharimu zaidi ya bilioni 12. Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kutenga na kutupatia fedha hizi kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa huu, na ukikamilika utakuwa umeondoa kwa ujumla kero kubwa ya maji katika vijiji hivyo 16. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao tumeujenga, mradi unaitwa Mwamagiri Mwagirigiri, ukihudumia vijiji viwili. Ulianza kutekelezwa kwa fedha za COVID, lakini pia utakamilishwa bajeti yake ili ni zaidi ya milioni 820 na 826, lakini tulishafanikiwa kupata fedha za COVID shilingi milioni 500, tukaanza kutekeleza kipengele cha kwanza na tutaendelea kukamilisha kipengele cha pili. Wananchi hao nao watapata huduma ya maji safi na salama, watakuwa wameondokana na kero kubwa la upatikanaji wa maji. Lakini pia kuna mradi mwingine tunaotekeleza ni mkubwa pia, unaitwa ni mradi wa maji Kigongo, unahudumia vijiji zaidi ya 6 kata nzima ya Betemia. Mradi huu ulikuwa ni utekelezaji wa ahadi aliyokuwa ameitoa Mheshimiwa Marehemu Magufuli wakati wa kampeni zake za kwanza kabisa mwaka 2015 kwamba atawapatia watu wa Kigongo maji. Lakini kwa awamu hii ya 6 mradi huu unatekelezwa ukitegemea kuhudumia vijiji 6, na ukikamilika utakuwa unagharimu gharama za bilioni 5.5. Kwani fedha nyingi hizo, sio fedha kidogo. Wao Misungwi, kwa nini Misungwi? Hata na sisi wakati mwingine tunafika tunashangaa kwamba ni upendo wa pekee, maana tunazungumzia Misungwi, tuzungumzie maeneo mengine. Sisi tunazungumzia maeneo ambayo tuna na hiyo yote inaonekana kwamba kwa sehemu kubwa tumeamua kufanya kazi kama timu. Tunafanya na kuandaa mipango, tumeshafanya usanifu karibu eneo zima la wilaya yetu, kila mahali ukituuliza tunajua tunakwenda kufanya nini. Lakini pia kuna mradi mwingine ni mkubwa sana, unaitwa ni mradi wa Ukiriguru Koromije. Mradi huu ni mkubwa, unatarajia kupeleka maji mpaka jimbo la Sumve wilayani Kwimba. Kwetu huku Misungwi tutakuwa na vijiji zaidi ya 23 ambavyo vitakuwa vinapata huduma ya maji safi na salama, ikiwemo ni taasisi kubwa sana kanda ya ziwa ya utafiti wa kilimo Ukiriguru, na uko katika hatua za manunuzi ya mwisho. Wenyewe kwa bajeti ambayo tulipangiwa ni zaidi ya bilioni 19. Tunaongelea mabilioni, sio hela ndogo hizo tunazungumza. Na mradi huu ukikamilika, kama serikali itakuwa nani, tutakuwa sisi tulianza tuhudumie na mji mdogo wa Usagara unaokuwa kwa kasi kubwa sana, ingawa pia mamlaka ya maji mjini Mwanza ina sasa wale watakaoruhusiwa ndio watakao kuhakikisha. Sisi tumeona tuingize tu kwa sababu ni eneo letu la kazi, na serikali ikituruhusu kutekeleza, haleluya. Lakini ikisema iingie mamlaka, sisi tunashukuru. Tunachotamani kuona ni wananchi kupata huduma ya maji safi na salama. Ukizingatia sababu kubwa ni kwa nini tuko kando kando ya ziwa Victoria, ziwa ambalo lina maji ya kutosha matulivu. Kwa nini sasa tusiwe na usanifu wa miradi mikubwa kama hiyo ili tuendelee na mambo mengine? Lakini kuna mradi mwingine tunatekeleza uko katika hatua za mwisho za manunuzi. Uko katika hatua za mwisho za manunuzi, ni mradi wa Kijima Isakamawe.
Una vijiji 6 na serikali imeshatupa kibali cha kutekeleza. Ni tunaongelea ni zaidi ya mabilioni, zaidi ya bilioni 2 inatarajiwa kutumika kujenga mradi huu na kukamilika. Tutakuwa tunachukua maji haya ya kutokea Kashwasa, hayo maji safi na salama ambayo yana viwango vya kutosha vya kutumika. Lakini pia kuna mradi mwingine umeshatangazwa, wakati wote unaweza kupata mkandarasi unaitwa Mama Zembo, na wenyewe una zaidi ya shilingi milioni 732. Ukikamilika tutakuwa tumeondoa tatizo hilo. Miradi ni mingi, labda nije nijikite tu kwako hapo ambapo ulikuwa umeuliza swali kwamba eneo la Mabuki, kata ya Mabuki yenye vijiji 6 na taasisi za kutosha ikiwemo na shamba la mifugo, ina changamoto kubwa sana, kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Ukiangalia na taasisi tu nyingine za serikali zikiwa shule za sekondari mbili, za msingi zaidi ya 7, kwa kweli wana changamoto kubwa ya maji. Sisi tumeomba kibali serikalini na serikali imeshatupatia kibali cha kufanya usanifu, na usanifu umekamilika. Wakati wote mradi unaweza kutangazwa kupata mkandarasi, na tukipata maana yake tutachukua maji yanayotoka Mbalika kuja Misasi. Nyuma hapo tutatepu tujenge tenki kubwa sana maeneo ya Misasi katika mlima mmoja unaitwa Kanzinga, ambao sasa ndio utasukuma maji kwa sehemu kubwa kuhudumia kata hii ya Mabuki yenye vijiji 6. Na tukifikia hapo, kwa kweli tuseme tu kibinadamu, shauku yetu na roho zetu tutakuwa zimetulia, kwa sababu tutakuwa tunaona karibu wilaya yote ya Misungwi itakuwa ni yellow green miradi ikikamilika. Kila mahali tutakuwa tumefikia, tumegusa. Hatuoni sababu kwa nini wananchi wa Misungwi waendelee kupata huduma ya maji kama serikali itatupatia fedha wakati tuko kando kando ya ziwa. Ziwa kubwa sana ambalo linalisha maeneo mengi, maji yanakwenda mpaka Tabora huko wapi. Kwa nini mtu wa Misungwi ambaye anakaa ziwani apate shida ya maji? Kwenye utakaohudumia vijiji 6, mpango tulionao kama ofisi RUWASA Misungwi tukishirikiana na serikali kuu chini ya kiongozi wetu Waziri Mheshimiwa Juma Aweso akitekeleza maagizo ya serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2025 sera ya serikali ni kumtoa ndoo mama kichwani, na sisi tunakimbizana kauli hiyo ili kuhakikisha kwamba tunafikia lengo.
Maji kwa kweli ni shida. Maji ambayo tuna mradi wa maji ambao kutoka Ihelele kuja mpaka Misasi, Ngaya Misasi, lakini mradi ule ulionekana kwamba unakuja unapita Mabuki, unapita Mwanango, unapita Mabuki, unaenda Mwagagala, na mradi mwingine ambao utakaotokea Mwanza kule nani Buhongwa ambao utapita kijiji cha Rubuga, kutapita kijiji cha Mungu na Mwagagala. Lakini changamoto hata muonekano tu haupo, hauonekani kwamba kweli kwenye ndani ya utawala wangu miaka 5 itafika. Mimi wito wangu ulikuwa na ombi kubwa sana kwamba uongozi wa Samia Suluhu Hassan ni uongozi mzuri ambao sisi tunafanya kazi kwa chini yake, tunaona matunda. Lakini pamoja na hili, ningeomba akaongeza kasi ya nguvu kwamba maji katika kijiji hiki na hasa kata ya Mabuki maji yapatikane kwa ajili ya kupata kwanza ile shule maalum ya wasichana ipate maji pamoja na shamba la mifugo. Mifugo huwaga zinafika kiangazi, mifugo zinakosa maji kwenye shamba la famu Mabuki. Lakini pia hata wanakijiji kupata maji katika kijiji cha Mabuki wapate maji, kwa maana ya kwamba huduma hii ikisogea itakuwa imepunguza adha na sekondari zetu tunazozijenga hizi.
Kwa majina naitwa Elena John, mimi ni mwenyeji wa Mabuki. Kwa kweli, cha kwanza nampongeza sana mama yangu Samia Suluhu Hassan. Samia tunamuona kwenye vyombo vya habari, mambo anayoyafanya ni makubwa. Sasa kwanza nampongeza kwa hilo na ninamtakia tu afya njema. Lakini katika labda kero yangu hasa nitasemea upande wa kina mama wenzangu, kikubwa ni maji. Kwa kweli maji, hata nyinyi waandishi wa habari sasa hivi bahati nzuri nyinyi mnatembea na makopo ya maji. Sisi hapo wachimbaji wote mnaowaona hawa hatuna maji ya Kilimanjaro kama hayo. Hela tu ya kununua hayo maji hatuna.
Jamani, tuna shida na maji, tunakunywa maji machafu. Sasa labda ningeomba tu kikubwa, serikali basi ikatuona, ikatuletea maji ya ziwa, likajengwa tanki moja hapa ambalo linasambaza maji katika wachimbaji.
Majina yangu ninaitwa Sarafina Stefano Isaya, ni mkazi wa kijiji cha Mabuki, kata ya Mabuki. Niko mahali hapa, nina muda wa miaka 30, ninatumika kuchimba katika eneo hili la Imalange. Kilio changu bado ninarudi kwenye hali ya maji. Maji kwa kweli ni tatizo, ni tatizo mahali hapa. Hali yetu ni ya ukame, hali yetu ni ya shida. Tunaomba tuletewe tenki la maji, yapatikane maji ya Ziwa Victoria. Ziwa Victoria tunalo jirani, ni kilomita kidogo tu, lakini sisi kimekuwa ni kisiwa ambacho hakina maji, hatupati maji. Tunachoomba Mheshimiwa Rais mwanamke mwenzetu atuhurumie, atutue ndoo kichwani mahali hapa, maana hata kama kwenye sehemu yetu hii ya chimbo kungelikuwa na maji, nafikiri tungekuwa tunafungulia maji tunaosha. Hii ni sefu ambayo ninatumia kuosha.
Natoa shukrani za dhati kwa nyie waandishi wa habari kufikia katika kijiji chetu cha Mabuki, kata ya Mabuki, wilaya ya Misungwi. Na vile vile namshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu kwa mambo yote sitoyaeleza anayoyafanya ni mazuri na ni makubwa na yanapendeza. Upande wa maji, wenzangu walioongea nyuma, ni kweli kabisa tumelalamika miaka mingi kuhusu maji. Tumewahi kuambiwa maji yamefika wapi? Wamefika kijiji, kuna kijiji kipo huku, kijiji sijui wapi, mabomba yako kule. Mpaka leo sika Sololo, mpaka leo yapo. Mpaka leo hayapo. Tunasikia mabomba maji yameluka kwenda wilaya jirani. Kwa nini yatuluke wakati nani organize yake iko karibu sisi, amecross vipi mpaka yakaluka wilaya ambayo ni jirani? Kwimba wana maji, Shirima ni Kwimba wana maji, ni wilaya ya nani ya Kwimba, lakini sio ya Misungwi nani kata Mabuki, kijiji cha Mabuki, kata yote ya Mabuki hatuna maji.